ATAPE Karatu Net Event 2022, ukweli unaotuweka huru. Niwaalike tena wasikilizaji na watazamaji wetu kwa ajili ya kipindi hiki, na kwanza tuombe. Baba mwema, tunakushukuru tena kwa wasaa huu. Tunaomba ujitukuze wewe kwa jina la Yesu, amina. Leo tunahama kidogo kwenye masomo yetu, tutajifunza juu ya somo la ugonjwa wa kifafa. Ugonjwa wa kifafa kwamba na wenyewe pia unapona. Ujumbe mkubwa ni kwamba kifafa pia hupona. Watu wana imani potofu kwamba ugonjwa wa kifafa hauponi. Na ugonjwa wa kifafa si ugonjwa wa akili, ila ni ugonjwa wa ubongo na mishipa ya fahamu. Isipokuwa iwapo mgonjwa hatapata matibabu mapema na akaendelea kupata yale madegedege mfululizo, yanaathiri ubongo, hivyo kuathiri sehemu mbalimbali za ubongo, na mtu sasa anaweza kupata pia magonjwa ya akili ambayo pia yanatokea mara nyingi kwa wagonjwa wa kifafa. Sasa kila mtu, kama kuna watu wana Biblia zao, wanaweza kufungua kwenye Luka 9 mstari wa 37 mpaka 42. Tunaona hapo kisa cha baba ambaye alimfuata Yesu na kuishtaki wanafunzi wake kwamba nimeenda, kijana wangu ana kifafa, hawajaweza kumponya. Kwa hiyo akaenda kwa Yesu kupata msaada. Tutajifunza zaidi somo lingine, namna ya kufikia huduma, pathways to care. Mimi nimempenda huyu baba kwa sababu yeye alipoenda ngazi ya chini akakosa msaada, alienda ngazi ya juu. Alijua huo mlolongo wa huduma. Ukikosa huduma ngazi ya chini, basi unapanda ile inayofuatia. Kwa hiyo alifanya hivyo na Yesu akamponya yule kijana. Na mimi nilisema ni mwalimu, kwa hiyo hayo mafungu hapo nikisomea wanafunzi wangu, hata wale ambao si wa Kristo au wale ambao wanamwamini Mungu, wote nikiwauliza kwamba huu ni ugonjwa gani, wataniambia ni ugonjwa wa kifafa. Na nampenda Yesu kwa sababu yeye hafungwi na kanuni za kisayansi, kwa sababu miili ameiumba yeye. Kwa hiyo aliponya kifafa, hata pamoja na kwamba tunaambiwa kwamba chanzo cha kifafa hicho cha huyu mtoto mvulana ilikuwa ni mapepo. Kwa hiyo Yesu hajali kwamba kama ni kwa sababu umerithi, kwa sababu ni mapepo, kwa sababu ulipata ajali, sijui kwa sababu gani. Yeye anaponya, yeye hafungwi na sayansi. Kwa hiyo tunalojifunza ni hilo kwamba Yesu anaponya, lakini kifafa kinapona. Dawa zipo, matibabu yapo. Sasa niulize swali, hivyo unajua kwamba kwa sheria ya ndoa ya mwaka 1971 kuwa mtu mwenye wazimu au kifafa cha vipindi vipindi, inasomeka hivyo, na mwenza wako akawa hajui kwamba mtu akiwa na wazimu au kifafa cha vipindi vipindi, alafu mwenza wake akawa hajui kabla ya kuingia kwenye ndoa, kwamba atakapofahamu hapo baadaye, basi hiyo ni sababu ya kubatilisha hiyo ndoa. Tunajua hivyo eh? Maana yake ni hivi, kama umeingia kwenye ndoa ukagundua baadaye kwamba mume au mke wako alikuwa na kifafa au alikuwa na wazimu. Wazimu maana yake ni ugonjwa wa kuchanganyikiwa, ugonjwa wa akili, halafu hakukuambia kabla, kama ambavyo kawaida watu huwa wanaficha. Hata mimi kwa kweli nisingesema, kwa sababu kama uko kwenye jamii unajua tayari watu wa aina hii wananyanyapaliwa, wewe utajitolea tu kutoa hizo taarifa, utaficha. Kwa hiyo ukigundua hivyo unaenda kusema kwa mchungaji au wapi, alafu hiyo ndoa inabatilishwa. Sasa sipati picha ambavyo watu wanaweza kutumia hicho kijisababu kusingizia wale waliochoka ndoa kwamba unajua hata hivyo, kwanza mimi sikuwa najua kama ana kifafa, kama ana ugonjwa wa akili, kwa hiyo sasa kuna watu wanaweza kutumia hiyo kama sababu, lakini huu ni unyanyapaa mkubwa, kwa maana yake kwamba magonjwa mengi ni ya kurithi. Kifafa pia, magonjwa ya akili ni magonjwa ya kurithi. Kwa hiyo ukiwa na pressure, ukiwa na pumu, ukiwa na sukari, ukiwa na magonjwa yote yale ya kurithi, ambao magonjwa mengi ni ya kurithi. Kwa hiyo hiyo ni sawa, hakuna shida. Unaweza tu kuoa na kuolewa, lakini ukiwa na kifafa au ugonjwa wa akili, basi hiyo inabatilisha ndoa. Huu ni unyanyapaa mkubwa. Hata watunga Watunga sheria wetu inabidi pia wapate uelewa. Lakini cha pili, pale tunapogundua watu wana matatizo haya, tunaweza kuwapeleka kwenye huduma. Huduma zipo. Lengo la kipindi hili tutajifunza leo, tunasoma kama darasani, tutajua dalili za kifafa na aina zake, tutajua takwimu, tutajua imani potofu juu ya kifafa, sababu za ugonjwa, tahadhari na matibabu. Dalili na aina za kifafa. Kifafa kikubwa ni kile ambacho kina degedege kubwa. Degedege ni dalili ya kifafa. Dalili mojawapo ya kifafa ni degedege. Degedege kubwa watu wengi wanalijua na wanajua, mara nyingi watu wanafikiri ndio kifafa ni ile yenye degedege kubwa tu, lakini vifafa viko vya aina tofauti tofauti. Kwa hiyo degedege kubwa linakuwaje? Mtu mfano mwenye kifafa kikubwa ana dalili zake, mfano anaanza kuumwa kichwa, anasikia kichwa kinaumwa, anasikia kizunguzungu, alafu anaanguka na kupoteza fahamu. Lakini pia anatikisika mikono na miguu, akiwa ameanguka hapo chini anatikisika mikono na miguu, mwili wote unakuwa unatikisika, anageuza macho juu, anatoa povu mdomoni, mara nyingine anajing'ata ulimi, lakini pia anaweza kutokwa na haja ndogo, kubwa au zote. Na pia kutokana na hizo ekaeka hapo za kutikisika na nini, anaweza kujiumiza mwili, michubuko na nini, lakini pia baada ya muda anapata fahamu. Hilo ni degedege kubwa. Lakini kifafa cha aina ya pili ni degedege dogo kama hilo kubwa, lakini linalofuatia. Lenyewe likoje? Lenyewe ni upande mmoja, mtu anatikisika upande mmoja, mfano mkono tu au mguu tu au misuli tu ya uso, hapotezi fahamu moja kwa moja. Alafu au pia anatikisika labda kidole tu, inategemea ni upande mmoja, lakini anakuwa hana hizo dalili za kutoka povu wala kupata haja wala kujing'ata ulimi wala kugeuza macho. Kifafa aina ya tatu ni mtu anazubaa ghafla. Kama mimi sasa hivi naongea, nimechanganyia kabisa kuongea kwa mfano, afu ghafla mkaona sekunde chache nimeganda, ina maana hapo ndio lile degedege limenipiga. Au kama mtoto alikuwa anacheza mpira rede, alikuwa anacheza mpira ndio yuko pale katikati, anakwepa, ghafla wanashangaa ameganda tu pale kwa sekunde chache, alafu anaendelea. Au kama ni mtu alikuwa anatembea amebeba kitu mfano, ghafla likimpiga, inawezekana akadondosha kile kitu. Kweli ni degedege dogo, lakini mtu anakuwa hapotezi fahamu moja kwa moja, ni sekunde chache tu alafu anaendelea. Aina ya nne ya kifafa ni ile inahusisha sehemu ya kuongea na sehemu ya kuongea zaidi. Kwa mtu anakuwa anaongea ongea ovyo, anacheka ovyo, mapigo ya moyo yanaenda mbio. Tutajua wakati anaongea ovyo, anacheka cheka ovyo, pia mapigo ya moyo yatakuwa yanaenda mbio. Kwa hapo ndio lile degedege limempiga. Hiyo ni ya nne. Na ya tano inahusisha sehemu ambayo inahusika na harufu na kusikia, mifumo ya hisia, senses. Kwa dalili zake zikoje? Mtu atakuwa anasikia harufu ambazo hazipo, au atakuwa anasikia sauti za watu au za vitu ambazo hazipo. Kwa hizo ni aina tano za degedege, lakini tumesema linalojulikana zaidi ni ile degedege kubwa. Takwimu zikoje? Kwa kiulimwengu watu milioni 60 wana tatizo hili la kifafa, lakini kwa Afrika watu kati ya 20 mpaka 50 kati ya 1000 wana tatizo la kifafa, na Tanzania zaidi ya watu milioni 1. Na tujue kwamba Tanzania ni kati ya nchi ulimwenguni, Tanzania kati ya nchi zenye wagonjwa wengi wa kifafa. Tanzania ndio tumeshika rekodi. Na tujue sababu moja ya kifafa kubwa ni athari zinazotokea wakati wa ujauzito na kujifungua kwa watoto. Kifafa kawaida kinaanza huko utotoni, kama sio cha kurithi, kinaanza utotoni. Kwa hiyo inaendana hiyo hali ya athari hizo za kujifungua, ujauzito na kujifungua, na miaka ile michache ya kwanza, ajali za kichwa na homa kali na nini. Hii kawaida inaendana na hali ya uchumi wa nchi. Hali ya uchumi inaathiri afya zetu, na sisi tunajua kwa miaka mingi Tanzania tumekuwa tuko huko chini. Ukiangalia kwenye ile listi ya hali ya uchumi wa kiulimwengu, mpaka aibu, sisi tuko huko chini kwenye mkia. Ni miaka hivi karibuni ndio tulipanda panda, alafu mara sijui tukashuka tena, tulishuka.
Tulifurahi tumepanda panda hapo kidogo, alafu kwa hiyo hali ya kiuchumi. Kwa hiyo sababu kubwa za kifafa pia ziko hapo. Umaskini unaleta hali ya huduma mbovu na hivyo watu kupata madhara wakati wa kujifungua. Imani potofu, kifafa hakiponi kinapona. Kifafa kinaambukiza, mtu ukishika lile povu ni uongo. Kinasababishwa na mapepo na kurogwa? Hapana, sababu zake tunazijua. Ni ugonjwa wa akili, nimeshasema sio ugonjwa wa akili, ni ugonjwa wa ubongo na mishipa ya fahamu. Siwezi kuoa au kuolewa na mtu mwenye kifafa. Unaweza kuoa na kuolewa naye kwa sababu naye ni mtu ana haki zake kama wewe. Mtoto mwenye kifafa hawezi kusoma, anasoma, na hapa ndio walimu wanapotuangusha. Unakuta mama anajitahidi kweli, mtoto anaanguka kweli, hajajua aina za matibabu, anahangaika huko kwa waganga wapi wapi, bado mtoto hajapata unafuu, anaanguka sana. Walimu wanamwambia huyu hawezi kusoma, wewe mchukue tu, kaa naye nyumbani. Walimu wanaturudisha nyuma sana kwa kukosa uelewa. Mtoto mwenye kifafa anaweza kutibiwa akapona na akaendelea na masomo na akafikia malengo yake kama Mungu alivyompangia. Sababu za kifafa nimeshasema chache hapo kwa kuanzia. Sababu kubwa ni kurithi, ajali za kichwa. Kwa hiyo inawezekana wewe leo uko sawa, huna kifafa. Kesho umepata ajali ya kichwa, ya gari, bodaboda, chochote, umeanguka, umejigonga, ukaumia ubongo, utapata kifafa. Kwa hiyo niambie unavyosema mtu, ile sheria inavyosema mtu mwenye kifafa hataki, kwa hiyo maana yake kwamba wewe kesho ukipata alafu ndio usioe kuolewa, hiyo itakuwa ni sawa. Kwa hiyo hii ni unyanyapaa. Hizi sababu hatuna kinga nazo. Inasababishwa pia na homa kali wakati wa utoto, athari za ubongo kwa mtoto katika kujifungua, nimeshasema hiyo, na pia infection au maambukizi ya vimelea na magonjwa mbalimbali kwenye ubongo. Ugonjwa wote ambao utasababisha wadudu vimelea kuingia kwenye ubongo, basi itasababisha ugonjwa wa kifafa pia, na sababu zingine nyingi. Tahadhari, mtu anapopata na hali ya kuanguka, tufanyie nini? Asiwekewe kitu mdomoni kama kijiko, kidole, dawa na kadhalika. Kawaida watu huwa hivyo, akiwa ameanguka kwa sababu anakuwa ameng'ata mdomo, watu wanamfungua, wanaweka kijiko ili asijing'ate, wanaweka labda kitu hapo ili kuzuia. Hapana, haitakiwi hiyo. Tunaweza kusababisha kile kitu kikaleta madhara zaidi. Kwa hiyo natakiwa tumwache hivyo hivyo. Zaidi tumlaze kwa upande ubavu ili koo lake la hewa liwe wazi na endelee kupumua. Kama tunaweza tunamwekea kitu kilaini hapo kichwani ili asijigonge wakati anatikisika, asiumie kichwa. Lakini pia kama amevaa mavazi, tai, saa, sijui vitu, tumlegezee mavazi yake ili awe huru. Alafu pia tusimwagie maji. Watu pia, sababu atakuwa amepoteza fahamu hapo, watu wanachukua maji wanakuja kumwagia. Usimwagie maji, mwache hivyo hivyo, ataamka tu. Lakini pia tuache nafasi, kama ameanguka hapo watu watakuwa na taharuki, wanaogopa sasa ni hivyo. Inatakiwa tuache nafasi wazi, hewa ipite, na hii itamsaidia kupata ufahamu haraka. Lakini pia tukae tu hapo karibu kumsubiria. Hutakiwi kufanya chochote, kaa tu pale usubiri na ujue kwamba atakuwa sawa, wala usiwe na wasiwasi, atakuwa sawa. Baada ya muda atapata ufahamu na ataendelea. Kwa ujumla, mgonjwa ambaye ana kifafa anatakiwa na tahadhari gani kuendesha vyombo vya moto? Mgonjwa wa kifafa hapa anaongelea yule ambaye bado anapata madegedege sana, bado hajatibika, bado hajapata unafuu. Si salama kuendesha vyombo vya moto kwa sababu linaweza kumkuta akiwa barabarani, yuko kwenye usukani, na hii ikamfanya apate ajali na kusababisha pia ajali kwa watu wengine. Lakini pia asivuke barabara peke yake kwa sababu linaweza kumpata akiwa pale katikati ya barabara na hivyo akapata ajali ya kusababisha ajali. Lakini asijihusishe na kazi za kupanda juu kwenye miti au za ujenzi, mfano ni fundi labda anapanda, hiyo ni hatari kwa sababu likimpatia kule ataanguka na ataumia. Lakini anatahadharishwa asikae karibu na moto au maji, kwa sababu mfano akiwa yuko kwenye maji likampata anaweza kuzama, kwa sababu pale anakuwa amepoteza fahamu, hawezi kujisaidia. Au akiwa kwenye moto, na tunaona wagonjwa wengi wenye kifafa wana majeraha na makovu mbalimbali ya moto kwa sababu liliwapata wakiwa kwenye moto, wakaangukia moto. Kwa hatakiwi kukaa karibu na moto.
Wanatakiwa wachukue tahadhari ya kutokupata homa kali, lakini kuwaza, kupata hisia kali, kuchoka sana, hii inaongeza uwezekano wa degedege kujirudia. Kukaa kwenye kelele kali au mwanga mkali inaongeza. Kutokumeza dawa pia inaongeza hiyo hali. Na pia kama kawaida degedege linampata wakati wa usiku, basi inashauriwa aweke godoro lake chini ili kupunguza uwezekano wa yeye kuanguka kutoka kitandani na kuumia zaidi. Matibabu ya kifafa yapo. Mtu akiwa na kifafa tutafanya uchunguzi, tutajua chanzo chake na atapata matibabu kwa ukamilifu. Ugonjwa wa kifafa unapona, tupeleke watu kwenye matibabu wahudumiwe. Mungu atusaidie. Amina.